Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu kokote ulipo, naomba usivuke hii video, nisikilize kwa makini, tena unisikilize kwa sikio la moyo kabla ya hili sikio la kichwa yako. Haya ni maji ya Zamzam, haya ni maji ya Zamzam. Sasa tafuta maji ya Zamzam. Ikiwa utakosa haya maji ya Zamzam, basi tafuta maji kama haya ambayo ni maji ya kawaida tu, hata iwe ni maji ya kisima, iwe ni maji safi ya dukani, tafuta maji ya kawaida kama haya. Ukishapata maji kama haya, kama utakuwa umekosa maji ya Zamzam, yote yanafaa. Ukipata Zamzam ni bora, ukikosa ukichukua ya kawaida, yote inafaa. Yafungue haya maji yako. Baada ya kuyafungua haya maji, ndugu yangu mpenzi unayenitazama, utasomea Suratul Fatiha 7, yani alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin mpaka mwisho wa sura hiyo. Baada ya kumaliza hapo, utasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Hiyo utaisoma mara 7 kadhalika. Baada ya hapo utasoma muawidhataini, yani qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nasi, nazo utazisoma mara saba mara saba. Kisha baada ya hapo utasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayosema ya naru kuni bardan wa salama, ya naru kuni bardan wa salama, utayasoma mara 21. Baada ya hapo utasoma tena maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayosema wa idha maridtu fahuwa yashfin, wa idha maridtu fahuwa yashfin, utayasoma mara 21. Baada ya hapo utamsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 21. Kabla huja kunywa haya maji, nisikilize kwa makini, kabla huja kunywa haya maji mwambie Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maji unakuwa unatumia asubuhi, unatumia mchana, unatumia na jioni kwa muda wa siku 5. Lakini katika hizo mara 3 unazokunywa kila siku, kabla ya kunywa haya maji, hebu nisikilize kwa makini, ni muda wako huo muafaka wa kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala maneno mfano wa haya nitakayokuambia mimi. Shika maji yako kama haya, alafu kisha mwambie ya rabbal alamina, mimi ni mja wako fulani bini fulani ama fulani binti fulani, nimekuamini Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kukuona katika jicho langu la kawaida, na nimemwamini mtume wako, nikaamini vitabu vyako, nikaamini malaika wako, nikaamini kheri inatoka kwako, na nikaamini pia shari inatoka kwako, na kuomba Mola wangu mlezi, hakuna kiringe kikuu kinachoponya matatizo ya watu kama kiringe chako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, nimekuelekea wewe, sijamuelekea shekhe, sijamuelekea mganga, sijamuelekea mganguzi, sijamuelekea yeyote yule. Ya Rabbal alamina, nimekuelekea wewe kwa maneno yako matukufu ya Qur'ani. Maneno yako ya Qur'ani ni shifaa, na mtume wako anasema Suratul Fatiha ni dawa ya kila maradhi. Na kuomba ya Rabbal alamina, kwa uwezo wako ya Allah, wewe ni shahidi, nimetumia dawa nyingi, matatizo yangu bado yapo. Nimekwenda katika viringe vya mashehe wengi, bado matatizo yangu yako pale pale. Nimefanya mambo mengi ya Rabbal alamina, bado shida zangu zipo. Ya Allahu ya Karim ya Dhal Jalali wal Ikram, na kuomba kwa baraka ya kisomo hichi katika haya maji ya kawaida, au kama umekamata haya maji ya Zamzam, na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala niponye kila maradhi yaliyokuwa katika mwili wangu. Unajua utakachokuwa umekitengeneza ndugu yangu hapo, utakuwa umemaliza hasadi zote zilizoko katika mwili wako. Hapo utakuwa umemaliza kila aina ya kijicho kilikuwa katika mwili wako, na hii ni dawa kubwa ya kila maradhi yanayokuandama katika mwili wako. Aina zote za vifungo vilivyofungwa, hii inakuwa umemaliza kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Unakunywa asubuhi, unakunywa mchana, unakunywa na jioni kwa muda wa siku 5. Kabla hujakunywa, nuia, lete manuizi yako kama hivi nilivyoleta mimi. Hii mimi nimekupa mfano, lakini wewe utanuia kutokana na shida inayokutesa. Ikiwa shida yako ni nuksi, mikosi katika mwili, unatafuta kazi haupati, kila ukilishika jambo linakufa, mwili wako umekuwa mzito, una giza la mwili, mwili wako umefungamana na maagano ya kichawi, kila unavyojitahidi bado mambo magumu. Nisikilize ndugu yangu, hii ni njia nyepesi nimekupa, na wallahi nathubutu kumtaja Mwenyezi Mungu na kumwapia Allah, ukifanya kwa imani, ukafanya kwa yakini, ukafanya kwa ikhlasi, pasi na kujaribu, usifanye kwa kujaribu, na kwa ikhlasi, na ukaamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi haya maji yana maajabu. Inawezekana ikawa ni maji safi ya dukani, ni maji ya kisima, Au ni maji ya sehemu yoyote ile, lakini yakafanya maajabu kabisa na yakabadilisha maisha yako kwa ujumla wake kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeteseka muda mrefu na maradhi mbalimbali, hebu shikamana na hii njia nilokupa ndugu yangu. Hii njia imewasaidia watu wengi, hii njia imewanyanyua watu wengi, hii njia imewatoa katika shimo wale ambao walikuwa wameanguka katika mashimo yale. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utatumia haya maji yaende yakakuponye. Lakini pia vile vile naendelea kuwakumbusha wale ndugu zangu ambao tayari mmekwishaona maajabu na nguvu za mafuta yetu haya tunayo yatengeneza, mafuta kiboko kabisa kwa matatizo ya wale wanaosumbuliwa majini mahaba, wale ambao wanaoteseka na matatizo mengine mbalimbali. Ni mafuta maalum yaliyochanganywa na mafuta mbalimbali yenye nguvu, mafuta ambayo yako very powerful katika kupambana na matatizo ya kidunia. Nayo pia unaweza ukayapata dukani kwetu ama ofisini kwetu biidhnillahi alkarim. Shukran lakum, jazakumullah khair. Salamu alaikum wal afwa minkum.